الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا. ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين
بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا الله يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لواء فمن وإليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Kutokana na aya zetu zinapinga nyuma kutuhimiza na kusimama na msimamo wa iman na kudumu yula iman, tunapoambiwa ya alladhina amanu aminu, dumu ala iman na kuendelea nayo na stakir nayo. Pia tukaelezwa kwamba tumwamini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yale ambayo kwamba alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile kuamini na kitabu alikuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kukitumia kitabu kama le na kwa kutumia Qur'ani kwa njia mbili. Kwanza kwa njia ya tilawa, halafu ni kwa njia ya al-amalu bih, kwa njia ya kuisoma Qur'ani, kama tulielezwa kwamba Qur'ani ni uisome, na tukahimizwa tusome Qur'ani, ikra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an. Tusome Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza kwamba siku ya kiyama itakuja ni mwenye kumwombea shufaa yule ambaye kwamba yeye alikuwa akisoma Qur'ani. Licha ya kuisoma Qur'ani kupata thawabu tu, bali inakutengenezea na ulimwengu wako kwa kule kusoma Qur'ani. Man shaghalahu tilawata kitabi am mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sailina. Bali sio kupata thawabu, sio kupata pepo, bali hata katika ulimwengu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa zile vipoa. Kama tuambia mwenye kushughulika na kuisoma Qur'ani, basi katika hadithi al-Qudsi yasema a'taituhu, nitampa yeye afdala ma u'ti sailina, bora kile ambacho kwamba wenye kuniomba mimi nitawapa zaidi yeye yule mwenye kusoma Qur'ani, licha kwamba thawabu utazipata kama alituambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu harfin ashara, kila harufu moja ni thawabu 10. Ukisoma alif lam mim umeshapata thawabu 30. Kwa hivyo tusome Qur'ani, tuendelee kuisoma Qur'ani, tusiwache kuisoma Qur'ani. Lakini alal asafi shadid leo imekuwa Qur'ani yetu ni simu. Qur'ani zetu zimekuwa ni samani bwana, mimi sikusoma kizungu, sikusoma shule, zitu zenu internet siwi mafahamu. Kusoma Qur'ani ni ile nini, WhatsApp, sio kusoma Qur'ani. Unaona sasa kazi yetu sisi kuitumia masimu tu badala ya kutumia Qur'ani. Imekuwa Qur'ani yetu sisi ni WhatsApp na kina internet na kina sijui nani, mafahamu. Kwa hivyo ni zitu ambazo kwamba hizi tunapigwa vita na makufari ili tusipate kuisoma Qur'ani. Hii ni hadhari sana. Ya pili ni kuitumia Qur'ani. Baada ya kuisoma Qur'ani na baada ya Ya kuelewa Qur'ani, uitumie Qur'ani. Qur'ani ni risalatu min Allahi subhanahu wa ta'ala, ni barua kutokana na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiletewa barua, ukifungua barua, ni lazima usome ile barua, uelewe yalimo ndani ya barua na uyafanyie kazi yale barua. Kama umeandishwa nenda kwa fulani uchukue pesa fulani, uitekeleze ile barua namna ambayo kwamba umezoelekezwa ndani ya barua ile. Kwa hivyo sasa, Al-Qur'an ni risala kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisome Qur'ani tilawatan na tuisome Qur'ani maana kama hivi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ingawa hatuwezi kuifasiri Qur'ani hakika ya kuifasiri mpaka kafikia mwisho wake, hatuwezi kabisa. Sisi tumekaa hapa ni tabarukan, yani kutabaruku tu, na singaa tuingie katika funa si tabaruku, lakini hakika ya kuifasiri Qur'ani hatuwezi kuifasiri Qur'ani uhakika wa kuifasira. Sayyidina Ali alisema nikitaka kuifasiri nini suratul Fatiha, basi teshi 70 za ngamia kuifasiri nini suratul Al-Fatiha, yatakana teshi. Unajua teshi sio? Sio teshi ndio natumika huko, sio teshi za ngamia 70, maana vitabu vile vimejazwa, kila ngamia imejazwa, kila ngamia imejazwa. Kuifasiri nani? Suratul Al-Fatiha. Lakini yula hilo pia tusiwate ma la yudraku kullu la yutraku jillu au la yutraku kullu, sipatikana lote basi na lote haliwachwi. Kwa hivyo tuendelee. Kwa hivyo Qur'ani ni lazima tuitumie, mfano tuisome tilawatan na huku tuitumie mfano kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tumeyapitia ni kikumbusho cha jana tu, lakini aya yetu ya leo tunaendelea, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin. Hii ni nati ya huku nyuma, bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Katika miongoni mwa sifa zao hao munafiqina ni wale alladhina, ni wale ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, wanawafanya na kuwataa na kuwaweka wale alkafirina, makafiri, auliyaa ni mawali wao, auliyaa mawali wao, min duni almu'minina, pasi na mu'minina, pasi na Waislamu. Alladhina ni wale ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, wanawafanya wale makafiri auliyaa, ndio auliyaa zao, mawali wao, min duni almu'minin. Na hii auliyaa ni jamu ya wali, auliyaa ni jamu ya wali. Wali inafasirika fasiri nyingi sana. Wali inaweza kufasirika kwa maana nasir, sio? Wali inafasirika kwa maana muhibu, wali inafasirika kwa maana mtawala, waliyun, mfahamu wali, waliullah, au wali ni yule ambao kwamba mafahamu, ina tafsiri nyingi sana auliyaa. Kwa hiyo wakawachukua wale auliyaa, wale makafiri ni auliyaa wao, ni watawala wao, min duni almu'minin, basi na mu'minina. Tafsiri nzuri, eh? Ayabtaghuna, je, wanataka hao ambao kwamba wamezoa chukua makafiri kuwafanya ndiyo mawali wao, indahum, mbele zao, al-izza, kwa wao wataka ezi, ndio wakafanya hivi. Fa innal izzata, hakika ezi, utukufu na ushindi na nguvu na kuwa, lillahi, nda Mwenyezi Mungu jamia zote ni kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imewashukia almunafiquna kama tumezungumza. Munafiquna hawa ni wale ambao kwamba katika miongoni mwao ni Mayahudi na Manaswara, walikuwa wakiwapendelea au wakiwa nini, wakiwa Kiswahili wakiwa mfano aulia kuwachukua ndio wao wategemea wao, wapenzi wao, wanasiri wao, wakiwafanya ni hayo wao, wakiwapenda wao, kwa kuwategemea wao. Kwa nini? Kwa sababu waona ezi iko kwao. Muhammad amekuja ni kama povu la bahari tu, kisha litatulia. Kwa hivyo ezi itarudi kwa Mayahudi, itarudi kwa Manasara. Itikada minhum, kuitakidi kwa wao, anna dawlata satakunu lahum, Mafahamu kwamba dola itakuwa kwao. Fayajaluna lahum yadan indahum, wakajalia wao kuwatilia nguvu na kuwa pamoja na wao, kuwafanya makafiri ndio wapenzi wenu, ndio wanasiri wenu, ndio wategemee wenu. Basi hiyo ni katika miongoni mwa sifa ya munafikina. Na kwa namna ya kumtegemea kafiri ni kwa namna na tatu, yahtamilu ala thalathati aujuhi, inachukulia katika njia tatu. Kwanza, kwa kule kuwapenza, kwa kule kuwatayarisha mambo, kwa kule kuwategemea wao, ukawa umeridhia na dini yao walionayo au mipango yao walionayo. Hii ni sehemu ya kwanza, pamoja na kuwategemea wao, pamoja na kuwategemea wao na kuwapenda wao na kuwanasuru wao na kuwa pamoja na wao na kuwategemea wao, ukawa wewe umeridhika na ile dini yao, ukaifanya dini yao pia ni katika miongoni mwa dini ya haki, na ukafiri na dini yao ni sio dini ya haki. Kwa hivyo utakuwa wewe naye umeingia pamoja wewe. Almar'u ma'a man ahabba, mtu ni pamoja na ampendaye. Wa man radhiya bil kufri fahuwa kafirun, na mwenye kuridhia na ukafiri fahuwa kafirun, na yeye ni kafiri. Ya pili ni almuasharatu, kutangamana na wao ni biljamila, kwa njia uzuri, min ghairi ridha bidini, basi na kutoridhika na dini yao, ukatangamana na wao kwa njia mzuri, kwa muashara mzuri, mafahamu wadhihin. Kwa hivyo hapa haikukatazwa, sababu makafiri katika Uislamu wamegawanyika aina nne. Ya kwanza ni kafiri ambao kwamba ni dhimmi, wa pili ni kafiru musta'man, wa tatu ni kafirun muahad, wa nne ni kafirun harbiyin. Sasa hawa watatu kuwategemewa, au hawa wote wane kwa kutegemea, kwa kuaridhia kwa dini yao na mipango yao na mwenendo wao, basi hiyo ni hatari. Lakini ikiwa utakuwa wewe umeashirana nao kwa njia mzuri, sababu kafir mustaman ni yule kafir ambao kwamba amezopewa amana na dola, maala tariki almithal, Uislamu ni dola, wakawa makafiri. Mustamani huyu ni yule ambao kwamba anakuja na kuondoka, sisi tunaita nani wale saihina wale kwenye watalii, kama namna watalii wale wanaingia kwenye dola kwa masaa fulani au kwa masiku fulani, kwa miezi fulani. Wale wakiingia ni mustaman wale, mfahamu, ni watu ambao kwamba wenye kutaka amani, wanapewa amani ndani ya dola ya Kiislamu, wala hawadhuriwi. Wa pili ni kafiru dhimmi. Kafiri dhimmi ni ule ambao kwamba anaishi katika dola ya Kiislamu, mfahamu, ule atapewa yote, wala hatokatazwa kufanya dini yake, kama tuzungumzao, hakatazi kafiri kwenda kufanya dini yake, lakini kuridhika ukafiri kwa yule kafiri ni ukafiri. Kwa hivyo huyu dhimmi atakuwa yeye ni mwenye amani katika dola ya Kiislamu, atapewa ruhusa afanye mambo yake, lakini pasi na kukuuka au kutupa mpaka kwenda kinyume na Uislamu. Atajenga kanisa, ataswali ndani ya kanisa lake, hatoziwiwa ndani ya kanisa. Mafahamu, ni dhimmi huyu, aende na mambo yake pamoja na kutoridhika, lakini ataridhiwa na yale ambayo kama ni itikadi yake. Wa tatu ni almuahad. Muahadi ni kafiri ambao kwamba ana amani na Uislamu, kawadhuriani, wamepata ahadi. Mfano kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja Madina, baada ya kuangilia na baada ya kulangania Mayahudi, wakakataa Mayahudi kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabakisha pale pale, walifungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakaandiana muahad, kuahidiana mkataba, mafoma ya kwamba Wafahamu, kila mmoja ana uhuru wake. Atakao kuingilia Uislamu ni kama amezoingilia Uyahudi, na atakaye kuingilia Uyahudi ni kama alioingilia Uislamu. Wakawa na amani, na ndio maana baadhi ya muslimina wakasema kwamba dola ya Kiislamu yaweza kufungamana na dola ambazo kwamba ya Kiislamu isiyokuwa ya Kiislamu, maadamu haitakuwa ndani yake pana madhara. Baadhi almuslimina au baadhi ulama almuslimina walizungumza kitu kama hili, mathalan kama Suria hivi imefungamana na Rusi, wafahamu, haikatazwi ile, mafahamu ni muhalafa, kama namna alikofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini limezokatazwa zaidi kuashiriana na kafiri. Haiko nini? Waweza kufanya biashara na yeye, waweza kuamiliana na yeye, hata mkafunga nini biashara wewe na kafiri. Siku ya Jumapili uenda zake Ukristoni kanisani, na wewe siku ya Ijumaa uenda zako msikitini, lakini huku mmefungamana ala tariqi muashara bitijara, kwa njia ya kutangamana kwa namna ya biashara, sio kwa mambo mengine. Uislamu hakukataza kuamiliana. Ile umezokatazwa zaidi ni kwamba warukunu ilaihim bilmauna, ni kuwategemea wao zaidi kwa kuwasaidia kwa mahaba, ukawapenda zaidi wao kuliko Waislamu, ukatoa siri zao ukawapelekea wao, ukawafanya wao ni aula zaidi, mpaka siri za Kiislamu ukafanya ni ujasusi, mafahamu. Kwa wanachukua maneno ya hao ya Waislamu kuwapekea wale, na huku kuambia bwana, tuwakaze hivi hawa Waislamu, na wewe ni nani? Ni Muislamu. Tuwakaze hivi, tuwafanye hizi, tuwafanyie hizi, na kuwategemea wao kama ndio Mungu wako, Mungu wako subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Wafahamu, kuwafanya kama ndio Mungu wako wewe, huendi ila kwa wao. Haya, hapa ndipo pahala ambazo kwamba ni hatari sana, na ndio maana wala yattakhidhul mu'minuna, Mwenyezi Mungu akataza akasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda, enyi ambo kwamba mmezoamini musiwachukue na mukafanya wale adui wangu na adui wenu auliya, ndio watawala wenu, ndio wanasiri wenu, ndio wapenzi wenu, ndio wategemea wenu. Tulquna ilaihim bil mawadda, tena mukawapa na mapenzi, mukawa ni kinyume na dhidul mu'minin, kinyume cha Waislamu, bali ukawa ni adui kwa Waislamu wewe, ukawa ni muhibu kwa ule upande ghair almuslimina. Kwa hiyo hizi ndio hatari zaidi, lakini kuishi nao kwa uzuri, kuishi nao kwa muashara wa kufanyana biashara, wa kutangamana, wa kwenda hawa na hawa. Hata umeambiwa hata harusi yake aweza kuhudhuria, maadamu harusi kama ile haina yale madhara ya Uislamu wa haramu, mambo ya kiharamu. Hata kwenda kuzika, madamu ni rafiki yako naye ni kafiri, ni muashara wako, wawenda kwenda kuzika na ukakaa mbali kuangalia vile vile. Nafikiri tumefahamiana hapa. Kumezokatazwa ni kule kutoa mahaba yako kwa Waislamu ukaelekeza kwao na ukawafanya wao ndio tegemea lao wao, na wewe ukawa unawapenza haki zaidi na kutoa siri za Waislamu kuwapelekea wao ili wafanye wabanwe Uislamu, na ukawa wewe umemili zaidi kwao. Hili ndio jambo ambalo kwamba limezokatazwa na Uislamu. Ma yastaizu almu'min bighairi llah, na wakivua samaki siku ya Jumamosi. Hapa yakawa ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni hili ambalo kwamba lilokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la pili halikufanya, lakini walikataza hawa wasifanye, lakini wakabaki na wao, hawakuondoka. Kundi la tatu liliwakanusha hawa munkari, wakaona hawakusikia, basi waliondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha nakma zake, aliwakusanya wale wote waliokuwa wameasi na wale ambao kwamba waliotangamana nao. Wadhihin. Kwa hivyo kuridhia munkari, hata kama huko pale kwenye munkari, basi nawe kana shariku lahu. Hata kwa upenda munkari, ukaomereka munkari kama ule, unaofanywa munkari kama ule, basi na wewe lakini ukauridhia na ukaupenda, basi waladhika. Kwa hivyo na wewe utakuwa ni sharika katika kitu kama kile.
Innakum idhan mithluhum, ndio Mwenyezi Mungu asema innakum, hakika, innakum, hakika nyinyi, idhan, wakati huo, mithluhum, mtakuwa kama wao. Mafahamu, mtakuwa kama wa innakum in ka'tumahum, mukikaa pamoja na wao, takunu shuraka lahum, mtakuwa ni shariki na wao, fil kufri, katika ule kafiri, liannakum radhitum bihi, kwani nyinyi mmeridhia hilo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, jami'ul munafiqin, atawakusanya hawa almunafiqina, walkafirina fi jahannama jami'an, na wale kafirina katika moto wa jahannam jami'an, wote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tumehudhuriwa na mmoja katika mashekhe, na ni mmoja katika walikuwa ni wasaidizi wa msikiti huu, walikuwa ni msikiti huu, ingawa mwenyewe atatueleza na sisi hatujui, lakini nimepata habari ni katika watu walikuwa hapo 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 60 huko walikuwa ndio msikiti huu. Sasa tumeushika sisi, lakini kumbe wenyewe ni wao, mfahamu, sio wakatutoa tu hapa msikiti.
Nini?
Tutoe kidogo tu chochote na tafadhali,
Ile leo siko sawa sawa. Juma, labbaik. Nifanye nini mimi?
kidogo kidogo tu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyid bwana wangu Sayyid Ahmad,
La ilaha illallah. Wanakum astaghfirullah.
kijana cha bwana wangu.
Hapo umepata.
Sasa ukiwa kijana cha bwana wangu na wewe ni bwana wangu tu.
Naam.
Al-ba'ra yadullu ala al-ba'ir.
Mtika. Inshallah.
Amenipa amri
Yani nimekuomba sikupa, sikupa, nimekuomba. Tafadhali.
asema eti nifanyeje?
Utakalo.
Au ulitaja msikiti.
Amesema wenyewe ni hawa watu wa msikiti.
Katika kutumika
Ndio.
na utumishi wa msikiti, nalikubali kwamba katika waadhini wa kwanza msikiti huu kabla ya hujajengwa huu, kabla hujajengwa huu kamwe, huo ulikuweko pahala hapa, si huu, nilikuwa mimi, na nilitumikia msikiti huu nyuma ya maimamu watano kabla ya Said Abdul Qadir Junaidi mpaka mwaka 62 akija Sharif Junaidi kanikuta mimi hapa nikiwekwa na wazee waliokuwa wakihusika na msikiti huu.
Kabla hujajenga. Mashaallah.
Pia nami nikajiunga nikawa mmoja katika wanafunzi wa Said Abdul Qadir Junaidi. Kwa hiyo Sharifu aliposema hilo silikatai,
Si kweli ndio umesikia wenyewe.
lakini ngazi nyingine sina, na kusema kwamba sisi ndio wenyewe, tutakuwa wenyewe katika khidma, kutumikia. Na alhamdulillah nilifanya kazi na Said Abdul Qadir Junaidi toka 62 takriban mpaka katika miaka 70 na 80 nilipoingia tena nami katika bahari ya ulimwengu.
Mashaallah.
Lakini pia hayo yote niliyafanya chini ya amri ya babake huyu, yani ami yake Said Hussein bin Ahmad al-Badawi, ndio alionilea na pia ndio alionikuza. Kwa lugha nyingine, yeye ndio mjanja wangu. Kwa hiyo nikija hapa hupata arfu, yani ishara za watu wale niliokuwa nao, ijapokuwa leo maskini hata kiomba kufanya jambo siwezi tena.
Ya wale.
Nasema ya ret laita shababi yaudu yawman la akhbartuhu bima fa'alani almashib. Wassalamu alaikum.
Basi utaangusha sana.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. وكذا من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك.